Niache bwana.
Wacha wewe, unanijua vizuri.
Niache.
Sitaki ujinga nakwambia.
Ah.
Sipendi ujinga wewe unakuja kupanda teke.
Kila siku ugomvi ugomvi tu ndani.
Wewe utanijua leo kitu kinachokuletea leo utanieleza.
Ah. Mtu
Utanieleza. Utajua leo kama ni maharage ni mboga au ni dawa. Hivi wewe kweli wakunifanyia mambo ya ajabu namna hii? Unataka uniue na pressure?
mambo gani? Mambo gani?
Hichi ni kitu gani? Ni ice cream hii? Vigiji?
Hiyo mimi mwenyewe nilisema tu nikuletee surprise mke wangu nyumbani, tujawahi kutumia.
Acha ujinga wewe, surprise ya nini? Surprise ya nini?
Matuse.
Simama hapa.
Ah.
Tulia. Unifanyie surprise ya ujinga, unataka uniletee maradhi ndani ya nyumba. Unataka umuue mwanangu ndani ya tumbo, si ndio? Asiione hii dunia inafananaje. Mwanangu ni professional. Kama mama yake ana akili za kutosha. Unafikiri ni mjinga kama wewe? Nakuuliza kwa mara ya mwisho, ulitumia na nani? Haraka kabla sijakumaliza. Ulitumia na nani?
Da.
Umetumia na nani hizo mbili nakuuliza?
Ah.
Humu ndani hatutumii mimi na wewe. Haraya wewe hii ya kwanza haipo, ya pili haipo, umebakiza moja tu.
Ah, mwenyewe tu kwa sababu nimeteleza, unajua eh. Nikaona leo nimepata loose ball. Ngoja tu hapa hapa nimepata emergency call, nikasema bwana nipige, lakini nikasema ili kulinda familia yangu nitumie, nikaenda nikanunua.
Eti umetereza. Umetereza. Wewe nitakuua wewe. Umezimika kweli? Kukushuhudia kifungo cha nje. Ya? We kombo. Hojo nimeua kaziro. Mkama nisaidie. Mwanangu tumeua. Tumeua baba yako amezimika. Hizi zote ni hasira mwanangu, nielekeze tukimbilie wapi? We ni professional. Hata kwani wanatuona mwanangu. Acha nimuue lakini amezidi umaraya. Hawezi kuniletea mambo ya ajabu.
Lakini vipi?
Sawa. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Sawa? Yaani sitaki nikuone sura yako.
Kosa langu mimi ni nini?
Kosa lako ni nini? Yaani wewe unachati na mala zako mbele yangu. Sawa? Hujali kwamba mimi nakuvisha, unakula kila kitu. Yaani nafanya mimi, afu unachati na mala zako mbele, yaani mbele yangu mimi.
Yule ni dadangu ana chati naye.
Unaona mtoto mdogo? Msikilize mbwa. Iwe mwanzo na mwisho nikuone hapa. Sawa? Yaani iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa.
Mbona unakuwa hivyo lakini? Beyonce. Da. Sasa hapa naenda wapi? Naelekea wapi mimi? Sina hata pa kuelekea hapa jamani. Huyu mwanamke naye jamani. Da. Beyonce.
Wenzako wanapelekwa huko na wapigana pigana wanapata hela, wewe watuonea si watu ambao hatuna nguvu. Sasa basi tu yani, kwa sababu mwanamke apigwi na ngumi wala nini, anapigwa upande wa kanga. Ingekuwa hivyo da, wenzangu mimi
Shika. Shika maji unywe.
eti
Nini?
panauma,
Kwa hiyo pameumia sana.
usishike nakwambia panauma. Yani hapa nilipo naonekana ubongo wa nyuma umekwenda ukachanganyika na ubongo wa mbele ubolangata, naona kama damu zinataka kutokea puani. Sijui kanitatoboa leo.
Lakini wewe unaacha ukorofi. Yote haya ni wewe unayataka. Usingefanya haya mambo yangetokea. Unajua kabisa mimi jinsi nilivyo. Nina mfupa wa soko.
Yaani mimi na Bruce Lee ni mapacha kasoro rangi. Usirudie siku nyingine nitakuumiza.
Sirudie nini? Basi hata bora hata niende hospitali. Nikikosa kwenda hospitali na dedi leo hii. Kweli mimi nakwambia, nikafanyiwe postmortem, nikafanyiwe ile wanaita x-ray.
Haya basi inuka twende.
Uende na nani?
Si nikupeleke hospitali unasema unajisikia vibaya. Wewe unataka uje unifie hapa mimi nipate tena shida zingine.
Hasa wewe Mama Chuse, wewe unavyojiona kwa ulivyonifanya hapa, tukienda kule hospitali watataka PF3. Alafu wajue nani kanipiga. Wakijua tu wewe unachukuliwa unawekwa ndani wewe na mtoto hapo. Haya sasa, mkikaa polisi nyie, mimi hapa nani ataniuguza nyumbani huko?
Ila kweli. Profesa wangu unavyompenda hapana. Sasa fanya nenda. Fanya nikupe hela uende.
Niende. Ha. Ete, yani hapa kote panauma kuanzia huku mpaka huku. Bonyeza hivi kama unabonyezeka kwenye kichwa au utakuwa nimepasuka fuvu.
Upasuke fuvu uongee, wewe unalijua fuvu wewe.
Kumbe mke wangu una maokoto.
Shika hii hapa. Nenda kafanye vipimo, halafu uje hapa na cheti.
Ha.
Haraka.
Hii pale anambia Dr. Tanda pale ananipima mapimo yote, anifanyia postmortem, alafu tutakuja utafuta dawa. Sawa?
Wewe jamani.
Bahati mbaya tu mke wangu. Wewe siofa nini? Mimi hapa wako haya shida. Basi ngoja nivae.
Wewe. Ndio maana nikasema nikupeleke, sema tu vile ni mambo mengine ya VS tu siwezi.
Ah. Upeke peke nini bwana, mimi unavyoniona kwa fiti kae kiti.
Angalia usije ukaniangukia. Jamani. Angalia miguu kashipoku. Kanatembea kama gari imekata sentibori. Hivi si mwanaume nilichookota wapi? Au nilirogo mikoko?
Ah. Yeah, kweli. Yaani mimi eti niende hospitali alafu nianze mapokezi, nije kwa dokta, alafu dokta anirudishe tena sehemu ya dawa nikafanyiwe postmortem, alafu rudi tena naambiwa nenda kachukue dawa, mizunguko minne. Si bora kuja hapa tunapiga vyombo vyangu kule, utakaa vizuri ubongo. Sasa imemchezea mchezo hivi, ana akili yule? Hospitali gani itanichukua mimi saa hizi ikanifanyia vipimo? Hana akili hata kidogo. Ngoja nitie dawa ya UTI, dawa hii tamu. Huu mdafu umekaa vizuri, mama amejua kukadiria kadiria mambo. Mama Mgema, usije ukamsifia tena eh? Usimsifie wala nini. Wewe mwambie tu akuletee kali zaidi ya hii. Nasafisha kibofu, nasafisha figo.
Dawa hii hapa ile kule dawa yenyewe ingeambiwa dawa moja inatibu tu kichwa, sijui dawa kutuliza maumivu. Hapa leo sijui kama nitapona. Dadeki mwanamke huyu si kafundishwa na nani ngumi yani? Wanawake mnajifundisha ngumi. Oh oh. Hivi aliyegundua pombe nani duniani hapa? Ah, nafaa sisi tunaonekana hatufai kwenye familia zetu. Ah, Machuse. My wife, my honey, my carpet. Koku Master, mama Kijacho. Anasemaje mwanangu, vipi? Ajambo ajambo hivi?
Acha ujinga. Umeniaga hapa unaenda wapi?
Hospitali.
Nikakupatia nini?
Hela.
Naomba cheti. Haraka.
Natoa. Ha. Ah, pale kwenye bajaji nikasikia kitu kimedondoka tu. Itakuwa ni kile cheti.
Hivi Baba Chusi unanitafuta nini? Eh? Unataka nijifungue kabla ya umri wa mtoto, si ndio? Kwa nini unanitafutia matatizo wewe? Yaani mimi nikakupatia pesa uende hospitali unaenda kulewa, si ndio?
Ah.
Ongea na wewe, sogea hapa kwanza unisikilize. Wewe tulia.
Machuse, Machuse.
Unanitafuta maneno. Tulia.
Ah.
Mimi unaniomba hela, natoa hela yangu vizuri alafu unaenda kulewa badala ya kwenda hospitali. Yaani wewe ni kulewa tu.
Ah. Mimi sijanywa, au sikia nikwambie, usizoezoe kila siku ukanifanya mimi kama mtoto mdogo mjinga na nini.
Hey.
Wewe usinichukulie poa, yani kama vipi mimi mwenyewe niko fiti vile vile yani.
Ah.
Sina kuachia. Eh. Nani ambulance? Dula Mbabe. Wewe nani? Twa Kiduku, Mwakinyo. Njoeni mnisaidie mkangu aonekane kwa bondia wa zamani. Da.
Yaani hapo bora ungemuita Tyson. Kwa mbali angeniweza weza. Hivi unajua mimi kwa nini niliitwa Koku Master? Kwanza mimi ni mwalimu wa Mwakinyo. Nikamfundisha mimi. Dula Mbabe nikamfundisha mimi. Mabondia wote unaowaona hapa Tanzania wamepitia mikononi mwangu.
Ah.
Wewe unafikiri mimi nilienda China kuangalia tu majengo na vioo kule na mabarabara? Nilienda kujifunza Kung Fu shoes. Unaijua Kung Fu shoes wewe? Mbwa kachoka rara hapo tamka mwenyewe.
Da. Wenzangu wanaoa wanawake mapiskali warembo, wanawake ambao freshi tu. Mimi mwanamke nimemchagua mzuri, lakini sasa huyu anaonekana alipitia maswala bondia bondia. Sema freshi tu. Nkujuge kila siku wao niongeze akili nyingine. Mpe mbamba mbamba mbamba, mpe mbe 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 mbe, mpe mboga. Mpe mbamba mbamba mbamba, mpe mbi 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 mbi, mpe mboga.
Pole.
Ha. Wewe Kajala au Sepenga? Eh? Au Paula? Umekuja Paula hapa mbele yangu.
Kaka, mbona umekunywa pombe hivyo lakini?
Ah, mke wangu bwana duga ni kunyuga kweli nyumbani hapa. Hapa yenyewe imetoka kudugwa ujue. Najifikiriaje hata nawezaje kurudi nyumbani hapa?
Sasa unafikiri pombe zitakusaidia kweli?
Eh.
Huyu jamaa huyu ambaye kakaa amefanya hivi ndo ambaye ananipa mimi matumaini kwamba na mimi baadaye nitakuwa kama yeye, nikifika nyumbani mikumi kipepsi.
Hebu basi naomba nikakutuliza stress nyumbani.
Ha! Ielewi. Hii dunia ni ile ile au imebadilika rangi?
Twende bana.
Ah, dada mbona nita mashaka wewe kweli, sio nyinyi watu ambao msiojulikana nyinyi. Unavyoaniangalia na mimi tunafanyana kweli?
Twende bana.
Ah, dada bwana sitaki bwana.
Ah, twende basi bana.
Ah, sitaki bwana.
Acha zako.
Da. Oni.
Twende bana.
Eh?
Twende.
Kwa gooks for gooks yenda kupeana. Kweli. Zali ya mentali. Sawa tu.